Yule aliyewatuma afande anayedaiwa aliwatuma hawa jamaa Akina nani yule bwana mdogo jina maarufu?
yuko wapi? Akina Nyundo.
Akina Nyundo, bwana mdogo Nyundo. Sasa yule vipi? Watu wanahoji. Unajua kama ambaye anadaiwa aliwatuma afande.
yani yule bosi wao
Sasa kama yule afande yuko huru, afande yuko huru. Amewatuma akina Nyundo.
Sheria inazungumzaje hapo?
Akina Nyundo wamefungwa. Sasa huyu afande si anaweza akatuma akina Nyundo wengine?
Sema hiyo ni swali la msingi.
Watu wanahoji afande aliyewatuma anayedaiwa kuwatuma Vipi?
yuko wapi?
Sasa kama hawa ambao walikuwa wanakabiliwa na kesi, hukumu imetoka na wamefungwa maisha jela.
ndio
Baada hapo kuna jambo lingine tena kwa hiyo aliyewatuma.
Au alikana shtaka.
Najaribu kuwaza na sitaki kusikia kwamba shai kwenda mahakamani.
Ndio.
Nini kiliendelea na sasa nini kinaendelea?
Inawezekana ndugu zetu wakina Nyundo wamebeba mzigo wa kwao na wa kwake bosi wake.
Sheria haiko hivyo.
Haiko hivyo sheria.
Unabeba mzigo wa kwako wewe mwenyewe.
Kwa hiyo kama hatutaambiwa hatima ya yule afande, basi wadau mbalimbali wataendelea kuhoji na sisi tutaendelea kujenga hoja mtambuka
ndio
Yuko wapi afande?
mbalimbali kila tunapopata nafasi ya kulizungumza hili, si ndio?
Afande yuko wapi?
Wapi afande? Afande.
Kumbuka tu ni afande.
Ametuma akina Nyundo. Inadaiwa afande alituma akina Nyundo. Akina Nyundo wamefungwa kifungo cha maisha jela. Je, huyu afande kama yuko huru, si anaweza akatuma akina Nyundo wengine? Sasa alituma akina Nyundo. Safari akituma akina Sululu.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.